One vote, one shilling. One shilling. One man, one vote, one shilling.
Na walikuwa wamekataa.
One man, yani mtu mmoja, one vote, vote ni kura, one shilling, shilling ni pesa. So walikataa. Raila akasema hiyo ndio tunataka. Wakapinga kwa BBI. Sasa hii BBI ndio hii inarudi.
Ninaona Gachagua na support.
Leo na sitaki stress na wewe tafadhali. Walikataa mambo ya BBI. Na ndio hii saa hii wanaenda kutumia. Na kuna hii kitu unajua Wakikuyu ni wajanja hii Kenya. Ni wajanja hii Kenya. Walipinga hii kitu. Hadi saa hii wameshajua uzuri yake, wana support. Ukiona Raila Amolo Odinga akiongea kitu,
Lazima ufuatilie.
upende usipende, uta support. So one man one vote one shilling inarudi. Hapo nimetoka. Atupe Jaluo 10 million, upe Kikuyu 10 million. Kitu ya kwanza, chukua 10 million, pea Jaluo. Kitu ya kwanza Subaru, Prado na bibi. Vitu gapi? Tatu. Kitu ya kwanza anaenda kununua gari Prado mpya na owe na nunue wallet kubwa
Naenda wote Mombasa.
aweke kwa mfuko yake. Chukua 10 million pea Kikuyu. Kitu ya kwanza, kitu ya kwanza anaenda kununua nyumba ya 5 million, na hii nyumba haishi ndani.
Ni shamba. Ni shamba. Iko
Anaenda kununua nyumba ya 5 million, na hii nyumba ya 5 million haishi ndani, amekodesha. Hii nyumba amekodesha nini wewe? Unakuwa kama ndio simu.
Moshi, ukiendelea kusudi yako hapa kama speaker for saa hii. Na uheshimu yeye.
Sasa nimesimu speaker. Unajua Jaluo ukimpea 10 million, kitu ya kwanza atanunua nyumba na gari na aishi ndani. Ako na gari na ako na nyumba na ako na bibi. Nyumba ako nayo, ako na gari na ako na bibi.
Na bibi.
Yaani anaishi kwa nyumba yake. Haya, chukua 10 million, pea Kikuyu. Anunua nyumba ya 5 million, abaki na 5 million. Hii 5 million hii nyumba atanunua na aende aishi ya nyumba ya 1500. Akuna nyumba ya 5 million na nyumba yenye yeye anaishi kwa nyumba ya 1500.
na ni ya mabati. Na ni ya mabati.
Piga hesabu, hii nyumba amenunua 5 million. For example tuseme tu mwezi moja analipwa 2 million. Piga hii 2 million kwa 1 year, ako na pesa ngapi? Jaluo na kiburi yake na gari yake ako kwa nyumba yake. Yeye ako na nyumba Nairobi, alipi rent. Ati ana save na utakufa uache pesa. Bwana, kama uko na pesa tumia. Wacha kuangalia kesho. Ukipata 1000 kula yote.
No, Omosh.
Ya kesho Mungu anajua.
Yeah, Omosh.
Ati umepata 500. Ati unakula 300. Unaweka 200. Bwana, utakufa wache hiyo 200. Utawachia nani? Wewe ukikufa umekufa. Bwana unaangalia nyuma. Ati wote ati na save watoto yangu, watoto yangu wako. Oh, mama yangu wako.
Omo.
Bwana ukienda umeenda.
Omosh kuma.
Mzee, tafadhali wachana nini mzee?
Sasa kuna swali. Swali nataka nikuulize.
Nikimalizia ati Honorable Raila Amolo Odinga ati ameingia kwa serikali.
Mano baba.
Tulisema na bado tutarudia. Raundi 2027 watu wa Mount Kenya, mupende msipende, mtakuwa upinzani.
Nilikuwa nataka kumuuliza swali lakini amekataa.
Mtakuwa upinzani na imeanza tu.
Na kwani wanakuanga upinzani kweli?
Na
Juu wamezoea serikali.
Watakuwa
Wataanzia wapi?
Ukipata Mjaluo, Mluhya, Mkisii, Masai, Mkamba mwenye na support Kikuyu akuwe president 2020, inapewa upeleke Mathare ama uwekwe chini uchape maviboko mingi sana. Mupende msipende, Raila ni mjanja. Unafikiri Raila ni mjinga? Raila ni mjanja. Raila amekaa chini akaangalia vizuri. Oh, mimi Raila Amolo Odinga nimeibiwa mara ngapi? Mara tano.
tano.
Na Kasofu Kibaki pia. Hawana roho safi.
Nafikiria Raila ni Nyinyi mnafikiria Raila ni mjinga? Kwani mnafikiria Raila kuli? Baba ni mtu, yaani Raila Amolo Odinga ni mtu anafikiria haraka haraka. Oh, Rigathi Gachagua si uliingia wewe ni deputy president. Eh. Ruto wewe ni president. Eh.
Chapa kazi sasa ba.
Na upende msipende, Honorable Raila Amolo Odinga baba
Unpinga.
2027 Raila aende AU aibiwe. Nimesema fanye nini? Aibiwe. Asiibiwe. Baba atakuwa kwa wala 2027. Hii inaambia free.
Na ni lazima. Na ni lazima.
Ati Raila akose kusimama, anawachia nani? Nani? Anawachia nani?
Kwani hao watu waoga waoga atawachia nani?
Anawachia nani? Sio watu wa Mount Kenya muanze kuzoea opposition mapema.
Opposition mapema. Mapema mapema. Mapema mapema.
Sasa hivi mnatupima akili. Oh, ati sasa hii Ruto ni mbaya. Wakati Uhuru alikuwa anaambia, oh, mpigie Honorable Raila Amolo Odinga kura, si mlikataa. Sasa hivi ulipigia Raila Amolo Odinga kura, unaumia.
Walisema hufai.
Ulipigia Ruto, unaumia. Ya mwisho nikimalizia, leo nimeshangaa polisi mzima anaiba mchele Kenya.
Wapi?
Na landlord anauliza vacant single room.
Kenya.
Na alikuwa landlord.
Nimeshangaa Ukambani ati polisi amefutwa kazi, ameiba mchele.
Mchele.
Yaani rais. Bisori.
Kama polisi na iko njaa na wananchi nao wa Kenya
Imagine.
Sasa mimi najiuliza kama polisi anaiba mchele. Polisi anaiba mchele.
Na sisi.
Bana, hii serikali ya Ruto tumeona vituko. Na bado hatujaona. Tumeona vituko. Uende wazimu ni wengi.
Wamekuwa upside minded.
Tuliambiwa bottom up.
Hii serikali imekuwa upside minded.
Bottom up. Tuliambiwa tunatolewa chini tunawekwa juu. Sasa hivi tumetolewa kwa bottom up. Sasa hivi tumepelekwa kwa uchokora direct. Tuliambiwa bottom up. Tunatolewa juu, tunatolewa chini tunawekwa juu. Tumetolewa chini tukawekwa juu. Hapo juu tukapelekwa chokora direct.
Mimi.
So,
Usongea wanawa.
niambie mtu yenye saa hii kwa serikali ya Ruto.
Usongea wanawa.
Niambie kwa serikali ya Ruto. Kama sio mtu wa UDA mwenye nasikia vizuri. Itafika hapa mbele, hakuna hata mtoto hata moja ataenda shuleni. Hakuna. Saa hii unaona mtu akona degree, mtu amesoma, hakuna kila kitu, hakuna kazi. Saa hii hata mimi saa hii nikipatana na mtu yote mwenye ako na mimba, unazaa mtoto atafanya kazi gani? Hakuna haja ya kuzaa. Unachukua pesa yako yote unafundisha nayo mtoto. Huyo mtoto wako anachunga ng'ombe, atafanya kazi ya mjengo.
Na bado hata hana nguvu.
Mtu amesoma hadi sasa hii unasoma from nursery hadi form 4.
Alikuwa amezoea blue bird.
Unasoma from nursery hadi form 4. Bas, masomo imeisha na hapo. Hata sijui degree kwa serikali ya Ruto unasikia tu 800,000, 600,000, 1 million utapata wapi? Wapi utapata wapi? Wewe soma primary. Ukitoka primary mjengo direct.
Hata usiende mambo ya university.
Soma hadi class 8. Na saa hii wenye hawajasoma hii Kenya, unapata mtu hajasoma.
Wewe oria wewe. Wewe oria na hiyo koti yako imebeba kunguni hapo.
Ukiona mtu amesoma, na mwenye hajasoma hakuna akili na hata amejipanga kusaidia ule ambaye amesoma. Angalia Sudi, mtu wa class 5 term 1, class 4.
Kapsaret. MP wa Kapsaret.
Yani ukiona venye nani Sudi anafanya, unaangalia huyu ni mtu wa form class 5 Term 1 class 4 queen.
Hapa anapata ndege za kubwa kubwa.
So wenye wamesoma, si ati sisemi kusoma ni mbaya, lakini umesoma unaenda unakuja Jakara, yani umesoma uko na degree, umetafuta kazi, kazi ya kutafuta kazi imekuwa kazi kwa serikali ya Ruto.
Kupata knowledge kidogo kuangalia mtu kama Oria.
Summary Somoto.
Ukiongea Subaru direct na raundi raundi, simuliona raundi, mnatoseka raundi, mnakuja kuniseka. Njoroge, nitaa Njoroge, nitaa Njoroge,
Kang'ethe. Adoa nyoba.
nitaa Njoroge.
Adoa nyoba.
Polisi anakushika pap, piga Njoroge simu, alo, uko wapi?
Wewega.
Nimeshikwa na polisi, kuja na ngumi.
Nakuria rogogo.
Asante sana.
Nakuria rogogo.
Usiku wa manane.